Kama sura ya Muislamu. Sura yako kabisa ni kama Muislamu.
Sio sura.
Na mimi wengine wanasemaga ni Maasai. Na mimi sijazaliwa huko, mimi zaliwa Katoto nikalelewa Narok. Kimasai ninajua kuongea. Hakuna kitu naweza kunichanganya kwa Maasai. Lakini wewe nikiulizwa hata nikipita hivi, sura hii hawa watu ninaona kama ni Waislamu.
Uislamu ni dini, lakini kila mmoja na kabila lake. Jina lako?
Naitwa Wachira Chege.
Muislamu, Mkristo.
Mimi ni wa Yesu. Twajua kwamba sheria ni njema kama ikitumiwa ipasavyo,
Sawa? Sheria ni njema kama ikitumiwa ipasavyo. Sikilizeni vizuri.
lakini tunapaswa kukumbuka kwamba sheria haiwekwi kwa ajili ya watu wema, bali kwa ajili ya wahalifu
Hawa wahalifu, sikilizeni, wahalifu ni kina nani?
na wasiotii, wasiomcha Mungu na wenye dhambi, wasio na dini na wa kidunia, watu wanaowaua baba na mama zao, na wauaji wote na wauaji wowote wale. Sheria imewekwa kwa ajili ya washerati. Ngoja nimalizie.
Na wasiokuwa na dini, usisahau hapo hiyo nukta.
Ngoja nimalizie.
Wacha malize, wacha malize.
Utatoa andiko lako hata wewe usome.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni sana kwenye kipindi cha Dawa Mitaani. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kwire bin Kaguo. Mji huu ni mji wenye magari mengi sana, matrela, kwa sababu ni highway ambayo inaunganisha Mombasa na watu wanaoelekea maeneo ya Uganda ama Busia. Kwa hivyo huu ni mji ambao unasimama magari aina ya matrela kama haya ambao unayaona, na kuna msikiti mmoja tu hapa mbele ambao waswalihina wa hapo wengi ni madereva wa malori. Kwa hivyo wenyeji sio wengi Waislamu. Kwa hivyo tunataka tujue kuhusiana na Uislamu kutokana na hawa wenyeji wa hapa. Kwa hivyo tunataka tujifunze, tujue wenyeji wa hapa wanaochukulia vipi Uislamu. Mbona wenyeji wa hapa wengi sio Waislamu? Isipokuwa Waislamu wengi wanaoswali katika msikiti huo ni watu ambao ni madereva kama hao, unaona wanaendesha matrela kama haya. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, tuungane pamoja inshallah tuweze kuwasikiliza wenyeji wana yapi ya kusema inshallah.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا وما أحلاه ما أحلى وما أسمى هناك تبسما منا.
Ndugu mpendwa mtazamaji, kama unavyoona kuna hawa kaka ambao wametulia tulia hapa. Sasa ni saa za adhuhuri, huenda labda wameshapatapata chakula cha mchana au bado ndo wanaganga njaa hapa. Watatueleza. Kwanza tujuane, mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Tukianza na wewe mpaka pale, kila mtu atuambie yeye ni jina lake na dini yake. Ramadhan Muislamu, na wewe?
Mi naitwa Simon Lopetet na mi ni Mkatoliki.
Na wewe una imani gani? Ni Mkatoliki. Asante sana. Na wewe?
Naitwa Sami na pia mi bado ni Katoliki.
Ehe.
Mimi Katoliki mimi.
Jina.
Mimi naitwa Jemo.
GMO ama GMO?
Jemo.
Na unajua kuna chakula naita GMO ama GMO, James, si ndio?
Ah, okay, asante sana. Sasa bwana, hilo jina ngumu, Lopetet.
Lopetet.
Lopetet, vile wewe ni Mkatoliki. Hivi ina maana huna hata marafiki Waislamu hivi?
Hakuna. Hakuna.
Hujaiambiwa kuhusu dini ya Uislamu?
Sijawahi ambiwa.
Wewe unajua nini kuhusu hii dini ama unaelewa ni kitu gani?
Dini ya Kiislamu. Sielewi kwa sababu hakuna mtu amenifahamisha.
Okay. Na leo ungependa kuuliza swali.
Swali, sina swali ya kuuliza.
Labda nikiwaeleza eleza ndo utapata swali, si ndio? Wewe unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Ai, huwa tu tunakaanga na hawa sababu mahali ninaishi tunakaa na hawa pamoja, lakini bado sijafuatilia hiyo dini ya kwamba inaenda namna gani, lakini tu tunakaa vile kama mandugu tu.
Ndio. Wapi hapa unakaa wapi?
Nakaa sehemu naitango Lomoran, Laikipia.
Iko katika Nakuru?
Ah, iko Laikipia.
Oh, wewe na huyu mnatoka Laikipia pamoja?
Tunatoka Laikipia, lakini najua Laikipia ni kubwa.
Ndio.
Kila mtu anatoka sehemu sehemu yake, tofauti tofauti, lakini tuko kaunti moja.
Okay, tofauti tofauti. Na wewe pia ni mtu wa Jemo, mtu wa Laikipia?
Eh,
Kwa hivyo mko hapa kibiashara au?
eh.
Unauza nini?
Tunafanya kazi ya makaa.
Ha?
Tunauza makaa.
Miraa?
Makaa.
Oh, makaa. Okay, sawa sawa. Makaa naona wakati mwingine mnasumbuana na polisi kusafirisha makaa kama vile wanasafirisha bangi, au sio?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Wanasema unakatakata miti kiholela.
Ndio.
Sasa inakuwaje kutoka Laikipia mpaka Gilgil? Makaa mnaleta kwa njia gani?
Mimi sifanyi kazi ya makaa.
Oh. Sawa sawa. Sasa niwaelezeni kuhusu Uislamu. Ukisikia Islam kwa lugha yetu ya Kiswahili ambacho tumezoea kuongea, manake ni unyenyekevu ama kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Ukisikia yule Muislamu, manake yule mnyenyekevu. Umenielewa? Ni lugha tu inachanganya watu kidogo. Islam ni Kiarabu, Kiswahili unyenyekevu. Kwa hivyo mtu akikwambia kuwa Muislamu wewe, anakwambia kuwa mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Usiwe na miungu miwili, mitatu au zaidi, uwe na Mwenyezi Mungu mmoja tu, muumba wetu sisi sote. Huo ndio Uislamu. Lakini utakuta katika Uislamu kuna ibada nyingi ambazo watu wanafanya. Kuna kuswali, kuna kutoa sadaka, kuna kufunga saumu, kusaidia maskini, kuna kusoma Qur'ani. Unasikia msikitini watu wanaitwa kwenda kuswali kila siku, au sio?
Ni kweli.
Hivi unataka kuniambia Laikipia hakuna misikiti?
Kunazo lakini sijatembelea kwenye wanafanya madhabahu yao.
Hata au marafiki zako wako huko Laikipia ama wako hapa Gilgil?
Ah, tuko nao huko Laikipia huko.
Laikipia makao makuu Nanyuki.
Oh, makao makuu ya Laikipia ni Nanyuki.
Yeah.
Lakini mahali
Siku hizi wamebadilisha Rumuruti.
Okay.
Ni capital nini, yani headquarter.
Headquarter. Ah. Sawa sawa. Nafikiri si mbali sana. Rumuruti nitatembea inshallah. Kuna msikiti eh? Alafu nakuaje kuna msikiti una marafiki Waislamu na hujai kwenda hata kutembea msikitini?
lakini sasa unajua Rumuruti na mahali mimi naishi mahali naitango Maran. Sijui kama unaielewa au kama hii umeisikia. Maran.
Mara.
Maran.
Maran.
Kielekea na wapi? Hadi tuko sijui kama unasikianga mahali naitango Laikipia Ranch. Naishi hapo karibu na Laikipia Ranch.
Ndio.
Sasa hiyo center yetu sababu bado hajajenga msikiti hiyo. Sababu Waislamu wenye wako huko ni wenye tu wanafanya biashara zao, lakini wako wanaendanga tu hiyo kanisa yao. Tunakuwa tunao pamoja, watu tunakutana kama ni hiyo town ya nyumbani, tunakutana kidogo hapo. Yaani ile tu sababu sinajua ni marafiki na bado sisi wote ni watu sababu tunaungana tuko kitu kimoja.
Naam. Hawa ambao ni wafanyabiashara labda ni watu kutoka wapi? Najua mimi nimezoea Wasomali wanatembea sana sehemu kama zile za ndani ndani kufanya biashara, wanajenga msikiti.
Sasa wenye wako hapo, sababu unakuta unajua wenye wako hapo ni kama ni watu wa kitambo wapi? Sababu sasa kama kuna wazee wenye waliaga, sasa wengine ni watoto yao.
Wengine ni wenye wako na mashamba wapi? Wako, yani tuseme ni wenyeji wa huko. Sasa siwezi jua kama kuna mwenye ametoka mbali au namna gani, sababu vile tumekuwa hapo tukiwa wadogo mpaka tukakuwa watu wazima, tulikuwa tu nao pamoja.
Sasa sisi pia tunachukua fursa hii kuwakaribisha katika dini ya Uislamu, kwa sababu tunaamini ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Imeandikwa kwenye vitabu vyote, watu wawe wanyenyekevu, watu wamwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha na chochote. Mwenyezi Mungu mmoja tu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Hafanani na mimi wala wewe wala Lopetet. Ni Samburu, Masai au ni sijaelewa. Majina mbona eh?
Hiyo ni Turkana. Sisi wote
Huu ni Turkana. Oh, Waturkana. Mi neno moja tu niliambiwa ni ejoko. Ejoko sana, sijui ejoko.
hiyo tu ni ya habari, ni ya joko sana, yani habari mzuri sana namna hiyo.
Asanteni sana. Sasa alafu nasikia huko kwenu pia punda hamsamehei, punda mnatandika vizuri tu. Mnakula punda.
Najua sasa hiyo inategemea. Najua sasa ni
Tena nimesema punda wakapita.
unajua sasa wenye tuseme walikuwa wanakula punda ni hii watu wa zamani huko, zamani upande ya reserve. Lakini sasa vile sisi ni wazalio sasa, najua tunasemanga huko ni reserve na hapa ni mashambani. Na tunasema watu wa reserve zamani walikuwa wanakula nini? Punda. Sababu sasa hii punda tukikuwa naye hapa ni tunachukua ni wanyama ya kawaida, sababu inakusaidia kazi mingi. Kama ni maji na kushotea, kama ni kuni unaendea nayo. Yaani unaiweka tu kama hii mnyama mwingine tu kama ng'ombe au mbuzi, sababu inakusaidia.
Sawa sawa. Kwa hivyo tunachukua fursa hii pia kuwakaribisha katika dini yetu ya Uislamu, na Uislamu ni dini ya watu wote, Waturkana, iwe ni Wajaluo, iwe ni Wamasai, kabila yote ile unayojua wewe na usioijua. Uislamu ni dini ya watu wote. Unielewa? Yaani ukiambiwa kuwa Muislamu, mtu anakuambia nyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Nyinyi Wakatoliki kwenye Biblia yenu Mwenyezi Mungu tunaambiwa alimwambia Musa, Nabii Musa, alimpa amri 10, akamwambia kwanza usiwe na miungu mingine ila mimi. Na pia wakati unaingia katika Uislamu unaambiwa hivyo hivyo, usiwe na miungu mingine ila Mwenyezi Mungu mmoja tu. Na unatamkishwa shahada, unaambiwa umesilimishwa. Lakini wewe yale maamuzi ambayo unayafanya kusema mimi leo sitaabudu mwingine yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu, tunasema umejisalimisha. Sababu sio kujisilimisha, ni kujisalimisha. Ila Muislamu anakusilimisha, yani anakutamkisha maneno ya shahada, kusema kwamba unaamini hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, unamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Hapo unakuwa umeingia katika Uislamu. Sasa ukiwa Muislamu unafundishwa mambo ya kuswali, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Vile unaona, sijui kama umewahi kuona Muislamu akiswali.
Hiyo nimewaona sababu yani kwa kitu kama kwa runinga, yani TV, wakati ya kufunga, kufungua, yani vile tu unaona kwa TV, lakini kuingia kama hiyo sijawahi kushuhudia live sijawahi ona, lakini naona tu kwa TV wakati wana nini.
Kwa hivyo hivyo venye uliona kwa TV, uliona wakifanya namna gani?
Sasa hapo nitasema namna gani? Sasa hiyo sasa tu ni ile maombi yao tu naona hiyo.
Kuna kitendo fulani uliona wanafanya, wanarukaruka au wanafanyaje?
Hapana, si ni hiyo yao tu ya kupiga magoti. Yaani hata sijui.
Sasa kidogo mimi nataka tufanye kwa kitendo, yani kwa mfano live live. Tunasema kwa vitendo, alafu niambie ni hivyo, alafu tuangalie Biblia inasema watu wafanye nini, au sio? Kwa hivyo kidogo tu niweke mkeka hapa, alafu niwaonyeshe, au sio?
Hapana, wacha tu hiyo sababu.
Utaki nikuonyeshe mimi?
Sababu vile naona sasa najua kukuelezea vile sababu vile wanafanya
Wewe unashindwa kunielezea. Ndio maana nikataka tufanye kwa vitendo, sababu ukishindwa kunieleza unafanya kitendo nielewe uliona nini.
sasa. Hiyo vile nakwambia Hiyo sasa yaani hiyo kuomba yao. Najua kuomba yao sasa si kama hii dini ya Kikristo. Sasa unaona kuomba yao sasa ni hiyo sasa vile unasema sasa kama ni kwa kanisa. So unaona sasa kiingia kanisa wanawasha viatu yao nje, wanaingia kuabudu yao sasa ni hiyo sasa kupiga hiyo magoti, kuinama hivyo namna hiyo tu.
Na we ni Mkatoliki. Katoliki hamuinami kuweka uso chini.
Najua sasa Katoliki, sasa najua kama ni maombi, si sasa si ni maombi tu, najua sasa hiyo ni kama ni kuomba, sasa unaona unainamisha tu kichwa na kufunga na macho mkiomba maombi unaendelea.
Nakuelewa kidogo lakini bado sijakuelewa vizuri. Hivi unampenda Yesu?
Nampenda.
Yesu pia sisi tunampenda, tunaamini Yesu pia alikuwa ni Muislamu na ibada yake pia alikuwa anafanya Kiislamu. Kwanza anampwekesha Mwenyezi Mungu, anasema ni mmoja, alafu pia alikuwa akiswali kama Waislamu, anaweka uso chini na mambo kama hayo. Sasa wewe ikiwa unampenda Yesu unatakiwa uwe Muislamu kama Yesu. Unasemaje?
Unajua sasa ukisema Uislamu na sasa Kikristo, si unajua sasa wanasoma Biblia moja wote na wanasoma neno mo.
Yaani Waislamu na Wakristo.
Sasa yani ukisoma kama ni hiyo mnasemanga Qurani na hii ingine si wanasema Biblia. Sasa ukisoma ukifuatilia hiyo maandishi inataja mtu
Yaani malengo ni moja. Watu waabudu Mwenyezi Mungu wangapi?
Mungu mmoja, hakuna mwingine.
Kuna watu wengine wanakuja na kuambia hapana, Mungu ni mmoja lakini ana wengine wadogo. Ule mkubwa ni mmoja lakini kuna mtoto ama mwana, alafu kuna mwingine roho. Wanaamini kuna Mungu mwana na kuna Mungu roho.
Mungu ni mmoja tu, naamini Mungu ni mmoja.
Yesu ni nani?
Yesu, tunasemanga Yesu ni mwana wa Mungu.
Si ndo hapo nikasema ikiwa kuna Mungu ambaye ako na mtoto, huyu mtoto naye anakuwa ni Mungu au anakuwa nani?
Huyu mtoto, sasa si mtoto, ni mtoto wa Mungu.
Mtoto wa nyoka
Ni ya nyoka.
ni nyoka, si nyoka?
Bado ni nyoka.
Mtoto wa mtu,
Ni mtu.
mtoto wa Mungu.
Ni Mungu.
Mungu akizaa wanakuwa wangapi?
Mungu akizaa.
Akipata mtoto mmoja wanakuwa waungu wangapi?
Sasa hiyo tuseme watakuwa wawili lakini bado ni ule ule tu moja.
Oh, ule mmoja anabaki lakini anakuwa na mwenzake. Sasa hapo ndo Waislamu tunaambiwa msiwe na miungu wengine kando na Mwenyezi Mungu. Ukisilimu sasa tunakwambia kumsilimisha mtu tunaambia sema ashhadu, na shuhudia, alla ilaha, kwamba hapana mola mwingine ila Allah. Ila nani? Mwenyezi Mungu tu peke yake anayestahili kuabudiwa. Hiyo ndo tunakusilimisha. Ina maana ukiambiwa usilimu unarudishwa kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu, ushike amri za Mwenyezi Mungu. Na ukivunja amri ukazikataa, unaambiwa umekufuru. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu sisi tunaamini hana mwana, kwa sababu yeye ni mtakatifu na amepukana na katika utakatifu wake amepukana kuwa na mwana. Kuwa na mwana ni sifa ya mwanadamu, wanyama, wadudu. Umenielewa?
Si ndio sasa, ndio sasa hiyo sasa kama wakati hiyo sababu sasa ukiangalia sasa kama sisi Kikatoliki vile saa hii nimesikia ukimaanisha roho hadi kitu kama hiyo. Sababu sasa vile sasa ukiangalia hii Kikristo, tunaona wanasemanga jina la Yesu. Sasa unaona sasa wanatumia nini? Wanasema unapitia kwa Yesu ndio uingie kwa Mungu. Na Yesu
Yesu naye anaenda kwa Mariamu. Kuna Mariamu, Mariamu anaenda kwa Yesu, Yesu anaenda kwa Mungu. Au sio mnafanya hivyo?
inakuwa namna hiyo.
Maria mtakatifu mama wa nani?
Mama wa Yesu au mama wa Mungu. Mama wa Mungu.
Kwa hivyo nyinyi mnasema Mungu ana mama.
Sasa si ni Yesu?
Yesu ni Mungu
Yesu ni Mungu sababu si ni mtoto wa Mungu.
na amezaliwa na Mariamu.
Si ndio?
Kwa hivyo yule Mungu mkubwa wakiwa na Mariamu walishirikiana wakapata mtoto anaitwa Yesu.
Unajua sasa Mariamu wakati alipata Yesu, Si mtu ali hiyo si mtu alimdunga huyo mimba. Ni Mungu aliteremsha nini? Aliteremsha nguvu yake huko, ndio Yesu akapatika.
Aliteremsha nini?
Nguvu yake huko juu.
Nguvu.
Ndio.
Kwani wewe kuzaliwa kwako si kwa nguvu za Mungu?
Ni kwa nguvu, lakini najua sasa tukiangalia sasa kama sisi binadamu, mtoto akizaliwa si lazima mama na mzee waishi pamoja.
Kuna mama anaitwa Hawa ama mke wa Adam. Alikuwa na mama Hawa.
Adam na Hawa. Hawa si ni wakati Mungu sasa aliumba pengine dunia ndio akaumba hawa wawili sasa.
Rafiki yangu usiende kwanza. Unaenda wapi? Ha? Jua. Wewe usikii jua.
Mimi niko sawa.
Uko sawa? Sawa. Yule anasema anasikia jua. Ngoja mimi nikae karibu hapa tumalizane, alafu ndo nakuja kwako, si ndio? Alafu Hawa tunaambiwa ametokana na ubavu wa Adam.
Adam aliumbwa na Mungu. Wakati Mungu akaona hii mtu afai akae peke yake, si ndio akatoa mbavu yake akaunda ule Hawa. Wakakuwa watu wawili.
Wawili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaweza kutoa mbavu ya mtu ikawa mtu,
Si ndio? Si ako na uwezo,
ama kung'oe pua alifanye mtu.
ako na hiyo, ako na nguvu sababu,
Kwa hivyo ana uwezo wa kumpa Mariamu mtoto bila mume.
si ndio?
Na mtoto awe wa nani?
Huyo mtoto sasa kwa hapo si mtoto basi itakuwa ni ya Mungu, sababu kama itakuwa ni ya Mungu sababu sasa wakati Yesu sasa alizaliwa, hiyo Mungu vile alituma nguvu zake kutoka juu ndio binadamu wajue Mungu ako na nguvu, ndio Mungu akatumia Yesu sasa ndio watu wafanye nini? Waache kufanya dhambi, ndio Yesu akakuja kuokoa dunia sasa,
Kabla ya kufika hapa kwa kuokoa, tuko kwa hivi, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumwambia mwanamke azae na akazaa.
si ndio?
Na Mwenyezi Mungu akiambia mwanamke azae akazaa bila kuingiliwa na mwanamume, mtoto anakuwa ni wa yule mwanamke au ni wa Mungu?
Huyo mtoto si sababu sasa na vile amezaliwa na mwanamke, sio yote tuseme ni ya Mungu tu, na bado ni ya yule mwanamke, lakini mtoto ni ya Mungu,
Hatukatai watoto wote ni mali ya Mungu, lakini sio Mungu kuzaa. Yaani tukisema watu wote ni wa Mungu, hata wewe ni wa Mungu. Mungu alikuumba. Wewe ni mali ya nani?
mali ya Mungu.
Ya Mungu. Lakini ukisema mtoto wa Mungu, ina maana unamaanisha Mungu amezaa mtoto.
Sasa kwa hapo sasa si Mungu najua ni kuumba naumba,
Hivi Mungu anazaa? Ndio maana Waislamu wanasema Mwenyezi Mungu ni muumba wa mbingu na nchi na kila kilichomo ndani yake. Hapo si tuko sawa?
iko sawa hapo.
Lakini Mungu kwa sababu hazai, kwa hivyo hana nini?
Mungu asa ani ati taburudi.
Tumesema Mungu anaumba, hazai.
Mungu anaumba.
Ha?
Yeye ni kuumba.
Hazai. Ukizaa unapata nini?
Wewe ukizaa unapata mtoto.
Na kwa sababu Mungu hazai, hana nini?
Sasa hapo Mungu tu ni kama anazaa, sababu wewe ni nani kwa yeye? Si wewe ni mtoto wake.
Ni kiumbe.
Ni kiumbe, ndio
Kama tumesikizana, Mungu anafanya nini?
anaumba
Ukiumbwa unakuwa
kiumbe
ukizaliwa unakuwa mtoto.
mtoto.
Umenielewa?
Nimekuelewa kabisa.
Kwa hivyo Mungu ametumba mimi na wewe. Mimi na wewe ni viumbe vya nani?
Ya Mungu.
Wewe una mama aliyekuzaa, na Yesu ana mama anaitwa Mariamu aliyemzaa, na mimi na mama yangu aliyenizaa. Kwa hivyo sisi ni watoto wa nani?
Sisi wote, sisi ni watoto wa Mungu wote.
Viumbe vya Mungu, watoto wa mama zetu au baba zetu.
Oh, viumbe ndio.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hivyo ukisikia Mariamu ni mamake Yesu, na Yesu ni mwana wa Maria,
Mwana wa Mariamu,
sio mwana wa nani?
si mwana wa Mungu.
Hapo tuko sawa. Kula tano. Hapo tuko sawa. Hiyo ndio imani ya Kiislamu. Karibu sana kwenye dini yetu. Kama utakuwa na swali, niko hapa, utaniuliza. Sema inshallah.
Inshallah.
Maana yake Mwenyezi Mungu akipe.
Akipenda.
Asante. Haya. Sasa tunaanza kwa kujuana. Mimi naitwa Ramadhan, Muislamu. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa John.
John.
Yeah.
John, una dini ama hauna dini?
Kama sina dini. Lakini dini yangu kwa kwanza ilikuwa ya Wakorino. Yeah.
Ulikuwa Mkorino?
Yeah.
Mbona Wakorino wenzako wanakutoroka?
Au ndio hiyo sijui kwa nini.
Uelewi ni kwa nini? Ilikuwaje ukaacha Ukorino ama siku hizi naona umeweka kama rasta rasta fulani sijui?
Ni kama
Kwa nini uliacha Ukorino?
si kuacha, ni venye unajua backslide kiasi tu. Yeah.
Sisi leo tunakaribisha watu katika dini ya Uislamu. Unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Dini ya Waislamu sijajua sana.
Hujui kitu.
Yaani yeah, ni kama kusema sijui. Yeah.
Sasa hii dini ya Uislamu inafundisha watu ibada ya kumpekesha Mwenyezi Mungu, ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, muumba wa kila kitu. Huo ndio Uislamu. Yaani sisi Waislamu tunafundishwa kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Tumwabudu yeye Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha na chochote. Tukagena mihianano. Uabudu ngapi?
Ukaona Ngai ũmwe.
Mwenyezi Mungu mmoja tu. Sasa wewe unasema hujui kitu kuhusu Uislamu, na nimekueleza kwamba Uislamu tunaabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Hivi katika urasta au okorino, kwani mnafundishwa Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Moja tu.
Hiyo ku backslide ina maana nini kilikushinda mpaka ukarudi nyuma?
Unajua sometimes unaweza kuwa unajipata uko kwa ile situation yenye unafanya tu backslide. Yeah.
Kama gani?
Unajua hadi unaweza wewe mwenyewe jipata kwa hiyo situation imetoka kwa hiyo church ama nini ama nini. So unajipata backslide.
Umewahi kwenda msikitini hata kutembea hivi?
Mara moja tu
Wapi huko?
pale chini
Nini kilikupeleka ama ulikuwa unaenda kufanya nini?
wakati wa Ramadhan, tukaalikwa hapo. Yeah.
Mkenda mkakula vizuri? Baada ya hapo?
Sasa unajua sasa tukatoka tukarudi kwa kazi.
Aha, kwa hivyo mlialikwa.
Tulialikwa.
Kwa hivyo ukialikwa unaenda. Na mimi leo nimekuja kukualika uwe Muislamu. Hapo vipi?
Kwa Muislamu si mbaya, si, lakini unajua lazima kwanza ukue umejitayarisha ukifanya kitu. Si unakuja kuamua tu nitaenda. Hiyo sio maamuzi yenye unaweza sema ati hiyo ni maamuzi ya kwenda kufanya. Labda unajitayarisha, ndo maanake ukijua kenye unaenda kufanya unaenda hapo.
Ndio maana tumekuja mtuulize maswali na sisi tuwaeleze kuhusu Uislamu ni nini, ili ukipendezewa unasilimu tu ama unakuwa Muislamu. Na Uislamu kama nilivyokwisha kukueleza ni unyenyekevu. Wewe ujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu. Hivi ni vibaya kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu?
Hapana.
Na ukiwa na miungu wawili watatu ni vizuri?
Hapana.
Kwa hivyo ungependa kuwa katika kundi la wanaomwabudu Mwenyezi Mungu mmoja au kundi la wanaoabudu miungu wengi?
Mungu mmoja afaa
Kama watu wa dini gani?
Waislamu.
Sasa wewe umeamua kuwa rasta au bado umo umo tu?
Ndo maanake nimesema kwanza unakuwa wewe mwenyewe umejitolea kufanya hiyo jambo ama hiyo kitu. Ndo maanake ukifika hapo unajua kenye unaenda kufanya.
Ndio nikauliza. Maana hujakuwa Muislamu kwa sababu hujaelezewa kuhusu Uislamu, ili na wewe pia ujiulize ama uchukue muda wako kufikiria fikiria kama utabadilisha dini au hubadilishi. Lakini kwa kuwa nimekueleza, inatakiwa wewe uchukue fursa ama uchukue wakati wako kujua
Uislamu.
Uislamu. Wewe ni Mrastaman. Na Rasta mimi najua kuna dini ya Rastafarian. Na hutaki kunieleza ukweli. Ndo ni Mkristo au ni Mrasta?
Unajua hata kama nikiweza kuwa yani niko, unaona kama niko na rasta, si kusema mimi ni mrasta.
No.
So hata wewe ukimea madevu si kusema ati wewe uko dini ya Uislamu.
Kwani Uislamu ni ndevu?
Unajua
Njoo mzee unisalimie kidogo. Njoo muuzie huyu kahawa. Utakunywa kahawa?
Kahawa naweza kunywa.
Mwite mzee akuuzie kahawa, mimi nakununulia.
Wewe tegereria kahũa.
Njoo. Sasa wewe ona kimbia wakati nimesikia ukisema ndevu ni Uislamu na mimi nataka umuuzie huyu kahawa, inakuwaje?
Oh, habari yako?
Nzuri sana mzee, habari yako?
Mzuri kabisa.
Mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu, na wewe?
Francis Mutura Kimani kutoka Gatundu. Kwa kina Uhuru.
Wakina Uhuru Kenyatta.
Area hiyo.
Unauzia kahawa, unauza mandazi na nini ingine?
Na hakuna kitu kingine, mimi nausaka kahawa na hii mandazi. Na wewe unakunywa?
Hata mimi nitakunywa lakini baada ya mazungumzo.
Oh.
Isipokuwa nataka umpe mpaka na andazi kabisa.
Okay.
Hutaki andazi?
Acha tu.
Anasema hataki.
Nawa.
Hawa? Labda muuzie.
Sasa wewe nikuulize swali. Wewe ni kutoka wapi?
Mimi natoka Nyeri County au Nairobi. Kote ni nyumbani.
Mbona ninaona unakaa kama sura ya Muislamu? Sura yako kabisa ni kama Muislamu.
Sio sura.
Na mimi wengine wanasemaga ni Maasai. Na mimi sijazaliwa huko, mimi zaliwa Gatundu nikalelewa Narok. Kimasai ninajua kuongea. Hakuna kitu naweza kunichanganya kwa Maasai. Lakini wewe nikiulizwa hata nikipita hivi, sura hii hawa watu ninaona kama ni Waislamu.
Uislamu ni dini, lakini kila mmoja na kabila lake.
Haya, swali yangu nini? Ulisema hali ya ndevu, ndevu shida ni nini?
Huyu ndiye amesema.
Kwa maana mimi nilikuwa kijana nilikuwa kwa natamani imee hivi ilifanya, nilikuwa kwa wakati tulikuwa tunatumia ile kinanda, ilikuwa kwa inaitwa rekodi moja. Sasa hiyo tulikuwa tunachukua namna hivi narudia nyimbo, ilikuwa na nyimbo mbili. Sasa kwa maana nilikuwa kwa kijana, nilikuwa ninatamani niende kuimba. Sasa wakati pahali kijana alikuwa na tairi, tunaenda kufanya nini? Kuzunguka huko.
Naomba unipatie kitabu cha Biblia. Huyu mzee, wewe ni mtu wa kanisa eh?
Hatutaongea mahali ya Biblia.
Na nataka nikupe andiko kwa nini mambo ya ndevu. Ndevu tu, hata sio nini wala nini.
Ati ndevu. Unajua hata watu wa zamani walikuwa wanalea ndevu.
Mzee. Manabii walikuwa wanaweka ndevu. Lakini nyinyi mnanyoa ndevu unakuwa smooth kabisa, si ndio eh?
Utaki kunyolewa ndevu?
Mimi? Hebu nani atatusomea? Hata wewe unajua kusoma.
Msomee, msomee. Mimi macho sasa hapo.
Macho yana shida.
Nimekupatia 50.
Umenipa shilingi 50.
Oh. Haya.
Mpe dada akunywe kahawa.
Haya.
Shika.
Haya. Kuja kuja mbele.
Hata huyu muuzie, utakunywa kahawa? Hata huyo mpe kahawa. Tunaendelea kuzungumza.
Ukana gutwarie.
Njoo huku sasa, sikiliza. Kitabu cha Walawi kinasema 19:27. Kinasema hivi. 19:27. Msinyoe ndenge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Msiharibu pembe za ndevu zenu. Kwa hivyo mwanaume unatakiwa uwe na ndevu.
Okay.
Sio vibaya kuweka ndevu. Tunasema ni suna ama tabia ya mitume na manabii wa zamani. Lakini leo hawa wanajiita mitume wananyoa, hawafanani na akina Musa na inakuwa tofauti kabisa. Mzee wangu, mimi Muislamu, we dini yako?
Mimi sina dini. Siendagi kanisa ati nikudanganya ati ninaendanga kanisa. Hapana. Lakini kile kitu nafanya ninaamini Mungu. Kwa maana huwezi kunitoa ati nikose kuamini Mungu. Hapana. Hakuna jingine ninaweza kuja kuniambia ati pita hii. Mimi najua Mungu ule aliumba mbinguni na chini. Huyo tu ndio ninaamini. Sina Mungu mwingine. Na sina jingine ninaweza kupita kando. Hapana, naamini hiyo tu peke yake.
Na Waislamu wanaamini hivyo hivyo. Sasa ikiwa wewe unaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na hana mwenzake, wewe unatakiwa umwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Hebu salamia hiyo mzee kwa nyuma yako.
Mzee ipi huyu? Sasa wewe mzee, kuwa Muislamu.
Mimi nakwambia sina kanisa ninaweza enda. Lakini ile tu kuamini Mungu hiyo ndio tosha. Hata kusoma kitabu unasoma tu ile line moja tu, unasikia ile mambo unaweza kutii, ukitii hiyo maneno Mungu atakubariki.
Ndio.
Na ndio unaona nakuja nakuta kama watu kama nyinyi mnakunywa kahawa napata chakula.
Lakini unajua hii tunatafuta ni hapa duniani. Kuna kile chakula cha kiroho, unatakiwa upate chakula cha kiroho ambayo ni maandiko ya Mwenyezi Mungu, au sio?
Hiyo ni kweli kabisa. Hiyo ninaamini kabisa. Kama huna na kuamini Mungu, huna utajiri ya hata utajiri hapa chini sio kazi.
Sasa mimi niko na swali moja kabla hujaondoka. Swali moja. Unajua nini kuhusu Uislamu?
Hakuna kitu ninajua. Ati nisiseme ati ninajua desturi ya Waislamu. Hapana.
Na siwezi changanya mtu ati niseme watu Waislamu wanafanyaga hivi na hivi. Hapana.
Ina maana hujawahi kuwaona hata katika ibada zao?
Ninaonaga tu wakiingia kwa msikiti kama ile.
Wakiingia wanafanya nini?
Si wanaenda tu, mimi najua wanaenda kuabudu.
Unafikiri katika akili zako unafikiri wanamwabudu nani?
Mungu. Kwa maana hata ninasikianga wakiwa na hii vaza sauti wanaongea.
Na unasikiliza mawaidha.
Na ninasikianga ni Mungu anaomba.
Ndio. Sasa nawe pia tunakukaribisha. Unafanya biashara zako, ukifika pale msikitini saa za kusali unaingia unasali, unawauzia Waislamu pia, alafu unatoka unaendelea na biashara.
Okay, asanteni.
Tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Ngoja niende kazi.
Asante sana.
Sasa mimi niko na swali.
Awalo sijali, usipate tabu. Niulize swali.
Aya, sasa swali ni hii.
Kwanza hatukujuana, jina lako?
Naitwa Wachira. Wachira Shege.
Muislamu, Mkristo?
Mimi ni wa Yesu.
Oh, wewe ni wa Yesu.
Mimi ni wa Yesu.
Uliza swali.
Maana Wakristo ni watu wote. Sasa swali ni je, nani alisema watu wahubiriwe wafanywe kuwa Waislamu?
Nani alisema watu wahubiriwe wawe Waislamu? Ni Mwenyezi Mungu.
Nataka andiko.
Haya. Lete Quran.
Nataka katika hii agano la kale, maana ndio iko na agano la kale na ingine.
Aha. Watu wawe wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu.
Nauliza swali hivi. Nani aliyetumana akasema watu wahubiriwe wafanywe kuwa Waislamu?
Mwenyezi Mungu.
Nataka andiko.
Sino maana kupa andiko. Hivi kwanza unajua maana ya Uislamu?
Uislamu. Nataka kwanza tusome hiyo andiko ambayo unasema. Ndio ulijulisha maana ya Uislamu.
Haya, sawa. Tunaenda katika kitabu cha Sefania. Naona anataka kujua wapi Mungu anasema watu wawe Waislamu, yani wahubiriwe.
Wahubiriwe wafanywe kuwa Waislamu.
Kwanza
Wahubiriwe wafanywe kuwa Waislamu. Je, wakati wa agano la kale Injili ilikuwa imefika katika agano la kale? Je, Injili ilikuwa ikihubiriwa?
Injili imekuja na Yesu.
Aya, sasa nataka kama Injili imekuja na Yesu, nataka fungo katika mahala ambapo unatoa ambayo inasema neno lihubiriwe lifanywe, watu wahubiriwe wafanywe kuwa Waislamu.
Na nikakuuliza unajua maana ya kuwa Muislamu ni nini?
Nataka kwanza nijue hayo andiko.
Pole pole, pole pole. Andiko utapata, wala usipate tabu. Maandiko yako tuyasome. Unajua maana ya Muislamu ama Uislamu?
Utanijulisha.
Uislamu ni unyenyekevu. Ukisikia mtu anaitwa Muislamu manake mnyenyekevu. Umenielewa?
Je, Waislamu ni wanyenyekevu?
Ni wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu.
Hapa utanishuhudia basi, maana sijui unyenyekevu wa Waislamu.
Hujui eh? Sasa sikia.
Hata sijawahi pata mvumilivu. Sijawahi pata mvumilivu, labda nyinyi muwe wa
Sijasema mvumilivu, mnyenyekevu.
hata mnyenyekevu sijawahi pata, labda tujuane na nyinyi jue kama nyinyi wanyenyekevu.
Sawa sawa. Kitabu cha Sefania 2 2:3 inasema hivi. Sijui kama unajua kusoma.
Mimi ninajua kusoma.
Utasoma ama nikusomee?
Soma.
Inasema hivi: mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, yani Uislamu kwa Mwenyezi Mungu, unyenyekevu. Fungua Qur'ani sura ya 2 aya 130. Huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana mkitafuta haki na unyenyekevu. Na nikakwambia unyenyekevu ndo maana yake Uislamu. Islam ni Kiarabu, Kiswahili unyenyekevu.
Na hujanijibu swali yangu. Swali yangu ilikuwa je, nani aliyetumana akasema watu wahubiriwe wafanye kuwa Waislamu?
Haya maandiko ni ya nani?
Hii maandiko ni ya Mungu.
Kwa hivyo maandiko ya Mungu yanasema tutafute nini?
Unyenyekevu
Kwa hivyo aliyetumana watu wahubiriwe wawe wanyenyekevu ni nani?
ni Mungu.
Sasa si unaona umejijibu.
Sasa je,
Utaki kusomewa Qurani eh?
unajua Korani ni yenu, hamwezi kujizuia kusoma.
Qurani ni ya watu wote, hata wewe unatakiwa usome Qurani.
Sasa faida ya Uislamu ni nini?
Itakupa faida tena chungu nzima. Moja wapo ni kuingia peponi, maana usipokuwa Muislamu motoni unaenda.
Haya.
Sikiliza, 11:29 kitabu cha Yohana, Mathayo. Yesu anasema hivi: jitieni nira yangu mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Umenielewa hapo? Lakini nitakufundisha kitu leo ambacho labda hujui.
Hapo nimekuelewa.
Lakini kabla tujaenda hapo, kama Yesu amehubiri ama amewaambia watu wawe wa Kristo ama wa Yesu, ngoja tusikie Qurani imesemaje kuhusu unyenyekevu. Qurani sura ya 2 aya 130 inasema hivi. Angalia hapa. Bismillahirrahmanirrahim. Nani na nani atajitenga? Usiniangalie mimi, angalia maandiko. Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu, isipokuwa anayeitia nafsi yake katika upumbavu? Ni swali hilo. Na kwa yakini tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye atakuwa katika na hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Kwa hivyo ule unyenyekevu ndio Uislamu. Yesu anasema yeye ni mnyenyekevu, yani ni Muislamu kwa lugha nyingine, ukienda Kiarabu au Kiaramai kwa lugha ya Yesu. Sisi tumefundishwa lugha yetu ya Kiswahili. Nyinyi bahati mbaya hamjui lugha ya Yesu. Yesu hakuongea Kikuyu, Yesu hajaongea Kiingereza, Yesu hajaongea Kijaluo, ana lugha yake. Sisi tunasoma Kiarabu, lugha ya Qur'ani na tafsiri yake, lugha ya Kiswahili, Kikuyu, Kijaluo na lugha hizo zote. Sasa aliyesema watu wawe Waislamu ni Mwenyezi Mungu. Qur'ani imeeleza, Biblia imesema watu wawe wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, na ukaambiwa usiwe na miungu mingine ila Mwenyezi Mungu mmoja, katika amri za Mwenyezi Mungu.
Sasa wewe una Mungu vipi? Sasa wewe una Mungu mwingine?
Mimi sina miungu, tunaabudu Mwenyezi Mungu mmoja.
Una uhakika kweli?
Si mimi ndo nakwambia.
Una uhakika na yale ambayo unayasoma na yale ambayo unayaongea?
Nina uhakika. Wacha 100%, 1 billion percent sure.
Aya,
Mimi namwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu.
je, kwa sababu unamwamini huyo Mwenyezi Mungu na unamwabudu yeye, unapogojeka huyo Mungu wako huwa anaweza wa kukuponya?
Yeye ndiye huponya kila mtu, hata wewe.
Sikuulizi kuhusu wao wengine wana miungu zingine. Na kuuliza, je, huyu Mungu wako ambao ni wa Uislamu huwa anawaponya?
Nakwambia hivi, Mwenyezi Mungu mmoja ninayemwabudu ameumba kila kitu mpaka wewe.
Sikatai ameniumba.
Ndiyo ananiponya mimi na anakuponya wewe, hata kama hutaki kumsikia anakuponya, na kila hata yule anaabudu sanamu, huyo huyo ndiye anayemponya. Nabii Ibrahimu hapa katika Qur'an anasema ninapokuwa mgonjwa, yeye Mwenyezi Mungu huniponya mimi.
Hivyo ni kumaanisha ya kwamba kunywangi miti ya kichakani.
Dawa haikuponyi, dawa ni sababu yako wewe kupona, lakini anayeponya ni Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo wewe unatumia hizo mandawa.
Dawa tunatumia kwa sababu Mwenyezi Mungu ameziweka dawa tuzitumie.
Kwa nini? Kuna andiko katika kitabu cha Zaburi ambao ningelitaka utuguzie.
Hebu tuambie, tusomee.
Zaburi
Shika tu ufungue utuambie, usipate tabu.
100.
Lazima unajua kuna watu wanafundisha watu wasiende hospitali huku. Kuna dini nyingine inaitwa Kavonokia, eti watu wasiende kutibiwa.
Sasa ikiwa Mungu anaponya, daktari ni wa maana gani?
Kwa hivyo wewe ni katika hawa wasiotumia dawa.
Si wewe umesema Mungu anaponya. Sasa mimi nikitia nguvu katika lile jambo, kwani kuna shida gani?
Oh, hebu soma andiko. Na kuona unakuja polepole. Huyu anakuja polepole, anakuja vizuri. Mzee tusalimiane kwanza. Huyu anatoa andiko, lakini kwanza tusalimiane.
Nishatoa kwanza.
Ushafika? Nimsalimie utusomee. Mzee, amani ya Mwenyezi Mungu ya kwako.
Ni safi, ni msafi.
Unaitwa nani wewe?
Samuel Kihoti.
Samuel, mzee Samuel, subiri huyu asome andiko alafu tukusikilize na wewe pia, au sio?
Andiko katika Zaburi 103 hapo mwanzo inasema, e nafsi yangu umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji na fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa Kama tai. Hivyo sasa yule Mungu mimi aliye nisamehea dhambi zangu, magonjwa zangu zote huwa ananiponya. Mi sina dhambi.
Eh?
Mi sina dhambi. Dhambi ni nini?
Hebu subiri kidogo. Jamanini, subiri. Pole pole.
Nataka ni swali nakuuliza. Je, dhambi ni nini?
Dhambi ni nini? Hebu tumuulize Yesu. Hebu kwanza nisomee katika waraka wa Yohana 1, nisomee 8.
Lakini kabla hatujafika
Wewe umesoma maandiko mengi, mimi nimetoa hili, hebu nisomee.
ngoja.
Maana huna dhambi. Soma hilo andiko. Tena uwe mpole, usipanic wala usipandishe pressure, kwa mpole, tunaongea tu kama marafiki. Soma Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza.
Hebu shika hii yako uwe ukisoma zako na mimi nitoe yangu.
Uko na Biblia yako? Ha?
Niko na yangu.
As.
Soma yako maana unataka kusoma na mimi nikitaka kusoma niwe nikisoma yangu.
Hautaki nikupe andiko usome?
Nasema hivi, maana ambapo unataka kusoma wewe usome kwa Biblia yako. Na mimi niko na Biblia yangu.
Na kwani si umesoma yako hapa?
Hakuna shida, ni vile sikuwa nimetoa. Kwa sasa nimetoa yangu.
Aya, basi fungua tusome pamoja.
Unajua hata katika vita mtu anapigana na panga yake.
Okay, sawa. Wewe soma, unajua kuna kitu na hepa hapa nishakuona mzee wangu. Kuna kitu nataka kudoji hapa. Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza 1:8. 1:8. Mkristo atanisomea nani? Unaweza kusoma wewe? Maana mimi nikisoma atasema hiyo ni yako, eti kila mtu apigana upanga wake. Fungua na wewe pia uhakikishe. Tusomee 1:8.
1:8. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe.
Huyu anasema hana nini?
Dhambi
Na hapa tunaambiwa tukisema hatuna dhambi.
twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Endelea. Ndio.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Mwaminifu.
Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa muongo, wala neno lake halimo mwetu.
Umesikia andiko vile limesema?
Umesikia?
Ukisema huna dhambi unajidanganya mwenyewe.
Mwenyewe.
Mimi sina.
Ndio, andiko linasemaje?
Ni andiko linasema, lakini mimi sina. Sasa dhambi ni nini?
Kwa hivyo andiko, ngoja, we huna. Sawa, we huna dhambi.
Dhambi ni nini?
We huna dhambi.
Nakuuliza dhambi ni nini? Maana
Dhambi ni makosa unamkosea Mola wako.
unanisisitiza niseme niko na dhambi. Huwezi kunisisitiza niseme niko na kisu kama sina. Sasa ndiposa nakuuliza dhambi ni nini?
Dhambi sio ati kuchukua kitu ya mtu useme uko na dhambi ama kugonga mtu. Hata wakati unatembea na mguu, unaenda umekanyanga zile tu wadudu ndogo, si ndio?
Hayo hayoko katika Biblia.
Lazima uende unyenyekee kwa Mungu ndio akusamehe.
Wacha tusome dhambi ni nini. Fungua andiko katika kitabu cha Waraka.
Alafu tunarudi hapo eh?
Tutarudi
Soma waraka wa nani?
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 4, ambapo inasema kila mtu atendaye dhambi afuja sheria ya Mungu, maana dhambi ni ufujaji wa sheria. Kwa hivyo dhambi si sigara, si bangi, si miraa. Dhambi ni kufuja sheria.
Sheria.
Sasa ni sheria gani mimi nimefuja?
Tutaangalia sasa hizo sheria.
Sawa, hebu tuendelee. Mnajua kwamba Kristo alikuja kuziondoa dhambi zetu na kwamba kwake hamna dhambi yeyote, bali kila aishie katika muungano na Kristo hatendi dhambi. Lakini kila mtu atendaye dhambi hakupata kamwe kumuona wala kumjua Kristo. Basi watoto wangu, msikubali kupotoshwa na mtu basi watoto wangu, msikubali kupotoshwa na mtu yeyote. Mtu atendaye matendo maadilifu ni mwadilifu, kama vile Kristo alivyo mwadilifu kabisa. Kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi, maana Ibilisi anatenda dhambi tangu mwanzo. Lakini mwana wa Mungu alikuja duniani kuiharibu kazi ya Ibilisi. Sawa sawa. Kwa hivyo dhambi ni kutii sheria.
Nao sheria iliyo ya Kristo, iliyo ya Yesu. Andiko katika kitabu cha Injili ya Yohana 3 mstari wa 16. Nasema ya kwamba Mungu alipoupenda ulimwengu alimtoa mwanae ili kila amwaminie asipotee walakini awe na uzima wa milele. Kwa hivyo dhambi ni kufuja sheria. Nao sheria inasema ya kwamba watu wote waamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Je, wewe unaamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Hebu subiri kwanza, unanipeleka mbio kuniaminisha kwamba Yesu mwana wa Mungu. Na umetoa andiko likasema vizuri, dhambi ni kuvunja nini?
Sheria ya Mungu.
Sheria ya nani? Ya Mungu. Hivi aliyepewa sheria na tukaambiwa tufuate hizo sheria ni nabii yupi?
Mimi siongei kuhusu amri 10, sheria 10 ama amri 10. Mimi naongea kuhusu moja.
Sheria imeandikwa wapi?
Gani? Za Agano la Kale ziko katika kitabu cha Kutoka 20 ambazo zilikuwa zimepewa wana wa Israeli. Walakini sisi tukiwa kama watu wa mataifa, Mungu alipoupenda ulimwengu alimtoa mwanae Yesu.
Huko unanipeleka mbali. Kwanza kwa dhambi, alafu tuje kwa Yesu.
Tumuamini.
Je, Yesu katumwa kuja kuondoa dhambi? Ndio tunaulizana, hii sheria unayozungumzia wewe ni ipi? Na mwanadamu atajuaje hii ndio sheria ya Mungu? Imeandikwa wapi?
Andiko inasema, ndio ninataja andiko katika kitabu cha Injili ya Yohana 3 mstari wa 16.
Kabla ya Yohana, Yohana amekuja nyuma huko, hata watu wengine washakufa huko, kina Musa, kina nani na watu wake. Sheria ili kwa mfano watu wa Musa walipewa utaratibu, sheria, hukumu na amri za kufuata. Hiyo sheria unayotuambia ili hawa wanadamu wajue wanamkosea Mungu, hiyo sheria imeandikwa wapi? Maana katika nchi ya Kenya kuna katiba. Katiba imeeleza vizuri, hili na hili linakubalika, hili halifai, hili likikosewa tunafanya hivi. Hiyo ndio sheria ama katiba. Hii sheria unayoniambia wewe imeandikwa wapi?
Mimi sina sheria ya Musa, ninao sheria ya mwana wa Mungu.
Sheria gani hiyo? Imeandikwa wapi?
Ndio ninataka kukuzia sasa katika andiko katika kitabu cha Injili ya Yohana. Na ukumbuke ya kwamba yale ambayo yameandikwa katika Biblia yaliwekwa katika kinywa cha mwandishi na Mungu. Kwa hivyo haijalishi huyo mtu alikuwekwa wakati gani, bali ni Roho wa Mungu aliingia ndani yake.
Hayo ni maneno yako sasa, hayo ni madai yako.
Hayo ni yale ambayo nitayasoma katika Biblia.
Na mimi nakupa, nipe nikupe.
Haya, sawa sawa, hakuna shida. Haya, sawa sawa. Tuguzie andiko katika kitabu cha Injili ya Yohana 1 mstari wa 17.
Na uko na Biblia ngapi mzee?
Ninasema niko na nyingi.
Sasa unatoa hii, unatoa ile, sasa zinapelekana ama?
Zote ni zangu. Zote ni zangu, haifai mtu awe na risasi moja kwa bunduki.
Kwani hazipelekani maneno?
Sasa mimi ni Mkikuyu na hii ni Kiswahili, niko na Kiingereza.
No. Ondokeni kidogo. Kwa hivyo kuna maandiko ya Kikikuyu nasoma, mengine kwa Kiswahili, mengine Kiingereza.
Hata Kiislamu nikijua hiyo lugha nitakuwa nikisoma nayo.
Tunaweza kukufundisha Kiarabu, sio lugha ngumu.
Hakuna nafasi wakati huu ni wa Injili, si wa kufundisha hiyo lugha. Injili Yohana 1 mstari wa 17.
Injili yenyewe haikushuka na Kiswahili, unasomea Kiswahili.
Sasa waandishi, Mungu amebadilisha, ametafsiri hizo lugha ili kila watu wa kila kabila wapate kumjua Mungu. Maana Mungu hata hakuwa wetu sisi. Alikuwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo na wengineo. Injili ni Yohana 1 mstari wa Injili Yohana 1 mstari wa 17.
Unabadilisha hii na hii. Asante.
Maana Mungu alitoa sheria kwa njia ya Mose. Mungu alitoa sheria kwa njia ya Mose. Nayo neema na kweli vimetumwa kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi hatuna sheria ambao tuliletewa.
Unajua kwanza umenisaidia sana.
Ngoja nimalizie. Naongelea kuhusu kitabu cha Kutoka 20 pale mwanzo. Musa alipopanda mlimani alienda akaleta amri 10 akawapelekea wana wa Israeli.
Unaziamini?
Sasa ya nini sikose? Ninaziamini na sifuata zaidi.
Unazifuata? Na ukivunja mojawapo katika hizo
Sasa ile jambo iliyoko ni ya kwamba kuna vita katika yale mambo. Maana sasa mimi si muuaji mwizi na mimi si muuaji.
sheria unazifuata wewe?
Sina Mungu mwingine.
Sijasema wewe ni muuaji, sijasema wewe ni muuaji, sio mwizi, sijakwambia una
Unajua walikuwa wameambiwa wasifanye hayo na wao walifanya wote wakakufa.
swali. Hizo amri unazifuata?
Sasa mimi huwa nazitii.
Ina maana unazifuata.
Naziti, yani nataka kusema kwamba sheria inawekewa wale walio waasi, bali yule mtu ambaye si muasi yeye mwenyewe ako juu ya sheria.
Kwa hivyo wewe ulisema huna dhambi.
Dhambi ni kuelezea kwamba dhambi ni kutokutii sheria.
Swali. Sheria hiyo unajua unanizungusha hivi mzee. Kwanza ilikuwa hivi, ukasema huna dhambi. Tukasomewa andiko hapa Yohana wa kwanza 1:8 inasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, au sio?
Kweli kabisa.
Huyu anasema hana dhambi. Nikimuuliza huna dhambi, kwa sababu ile andiko limesema wote wana dhambi, anakimbia sheria.
Hakuna mwenye hana
Sheria hii namuuliza imeandikwa wapi? Hajanipa sheria hiyo imeandikwa wapi. Alafu sheria yenyewe tena anairuka anasema yuko kwa neema ya Yesu.
mwanadamu, kila mwanadamu ana dhambi.
Niuliza swali. Sasa ile jambo iliyoko ni ya kwamba mimi si wa ulimwengu.
Wewe ni wa wapi?
Wote walio wa ulimwengu wao ni waasi. Mimi nilikombolewa katika ulimwengu. Maana kama sasa hawa washawahi patana na mimi wapi duniani na nilikuwa nikifanya nini?
Ndio nauliza hizo sheria unazifuata?
Uko wapi saa hii? Kwanza unauliza swali.
Mimi niko juu ya sheria.
Kaka unaitwa nani?
Hebu tutasoma andiko.
George, George, ngoja kidogo. Hizo sheria unazifuata?
Hebu tusome.
Ndio ama la?
Huwa nazitii.
Unazitii?
Wacha kusifuata.
Oh, kwa hivyo unazifuata.
Haya.
Na nauliza unazifuata zote
Nafuata zote.
mpaka hadi ya 4 ya Sabato?
Sasa mimi sikuletewa sheria, sasa sabato ningeliletewa na nani? Mimi sikuletewa sheria. Sabato ningeliletewa na nani?
Siko kwa Biblia.
Sijasema haiko.
Sheria za Mungu hazibadiliki. Kama vile Mungu mwenyewe
Wacha tusome andiko.
Hebu shika hii mic mhoji.
Wacha tusome andiko.
Kwanza kaka, samani kidogo, unaitwa nani?
George.
George, Muislamu, Mkristo au mkosa dini?
Mimi Mkristo.
Hebu na wewe ni dini gani?
Mimi si wa dini yoyote, mimi ni wa Yesu.
Oh, wewe ni wa Yesu. Hebu Mkristo mhoji mtu wa Yesu.
Namuoje aje sasa?
Unamhoji ama swali vile unajua kwa sababu gani?
Wewe unaingia umekubali kuingia kwa vita.
Hiyo ya Sabato, unajua nimeona nakupa maiki nampa, nikaona kama nakupimia pimia. Wewe muulize tu hilo swali.
Unajua naona anakuzungusha.
Hilo swali. Eh?
Anakuzungusha.
Tusome andiko katika kitabu cha Timotheo.
Hebu muulize. Nilikuwa nataka umuulize kuhusu.
Nilikuwa namuuliza kuhusu sheria. Amesema yeye anazitii. Unajua katika kitabu cha James 2:10 inasema ukivunja moja wapo ya sheria umevunja zote. Yeye aliyesema usizini, usiibe, huyo mwenye alisema usizini, usiibe, huyo ni Mungu na habadiliki.
Shika tu hivi mic, eh. Ndio.
Sheria zake haziwezi badilika tangu mwanzo. Mungu ako na order na mpangilio wake. Ndio maana alipea mwanadamu sheria.
Ndio.
Kwa hivyo ukizini ni kama umevunja zote. Ukikosa kutii Sabato umevunja yote.
Sasa ukamuuliza yeye anafuata Sabato.
Kwa hivyo hiyo ndio namuuliza, ndio?
Je, wewe huwa unatii, unafuata sabato?
Si ndio?
Na wewe ni mkosa dini?
Hapana, mimi nasema ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Na kwa nini usibadilike?
Hebu mpe mic ya kuuliza.
Na kwa nini usibadilike uwe Muislamu?
Kuna kitu nitaongeza hapo.
Uwe pande ile ya wale ambao tunapigana na wao.
Kuna kitu nataka kuongeza hapo.
Hebu ongeza.
Hiyo nini? Hiyo amri 10.
Mzee kidogo, mzee wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo. Hiyo amri anasema iliandikwa na kidole cha Mungu.
Wewe ni Mkristo ama wewe ni wa Yesu?
Cha Mungu.
Iliandikwa na kidole cha Mungu. Mungu wakati Musa alifuja ile sheria, hakuambia Musa aandike yeye mwenyewe.
Alirudia tena.
Yeye alimwambia leta ile mawe ni adi. Kwa hivyo kitu ile Mungu amefanya hakuna mtu anamaliza. Kwa hivyo ikiwa amri 10 ziliandikwa na Mungu ni za kuishi milele, ni za kuishi milele.
Milele.
Unaona? Kwa hivyo hawezi sema ati amri ati hakuna amri.
Hebu niongeze
Amri hizo 10 ni Mungu mwenyewe aliandika.
Aliandika
Hakuna kuna sheria zile Mungu zile za Musa, zile zilikuwa zikiwekwa nje ya sanduku, na ile amri 10 zilikuwa zikiwekwa ndani ya sanduku.
ya sanduku
Kuna tofauti ya amri 10 na zile torati za Musa.
10.
Kwa hivyo
na sheria.
Sacrificial system.
msichanganye torati za Musa na amri 10 za Musa.
Unajua sisi tunajua Torati imebeba hayo yote, sababu hata wasomi wanachuoni wa Biblia wanasema Torati ni vitabu vitano vya kwanza vya Biblia, ikiwepo Mwanzo, Kutoka, mpaka unakuja mambo ya Walawi, mpaka Hesabu, Walawi na Kumbukumbu. Vitabu vingapi? Vitano.
5 za Musa.
Vimebeba sheria, kuna zile amri na vile vile kuna hukumu. Ndio pale ukaambiwa mzinifu apigwe mawe, sijui ukivunja Sabato unauawa, si ni kweli?
Kweli.
Hiyo ni hukumu. Sasa huu sheria ambayo anatuambia na tunataka kujua iko wapi.
Ni gani?
Hiyo sheria ni gani? Ili tujue kama tunavunja ama hatuvunji.
Tena hata niongeze kitu kingine, niongeze kitu kingine hapo. Amesema yeye hana dhambi. Kwa hii dunia ambaye amezaliwa kila mtu ana dhambi. Ukisoma kwa Romans 3:23, kila mtu ambaye amezaliwa ana dhambi na anahitaji hiyo damu ya Yesu ili akombolewe. Na unaomba kila siku.
Sababu tunatenda dhambi kila siku. Mpaka mawazo vile unafikiria, unaweza fikiria kuua mtu. Si ndio? Unaweza fikiria kuiba, unaweza fikiria kuzini. Lakini unaomba kila siku ili usiingie kwa hiyo dhambi.
Haya, ngoja tumsikie sasa. Amesema hana dhambi.
Hakuna mwenye hana dhambi.
Nikamtolea andiko kwenye waraka wa Yohana wa kwanza 1:8 inasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya.
Ukisema huna dhambi unadanganya.
Sasa yeye anasema dhambi ni nini? Ni kuvunja sheria.
Sheria.
Hiyo sheria iko wapi ndio tujue kama tunavunja ama tuvunje?
Ile sheria inazungumziwa hapo ni hiyo amri 10.
Hebu atuambie sheria iko wapi
Sasa ile jambo iliyoko ningelitaka tuguzie andiko katika kitabu cha Timotheo.
kuhusu sheria?
Si ndio?
Na soma hiyo sheria.
Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 8. Nasema hivi, na ni Paulo ameyaongea haya akiwa mwalimu wa sheria. Twajua kwamba sheria ni njema kama ikitumiwa ipasavyo, lakini tunapaswa kukumbuka kwamba sheria haiwekwi kwa ajili ya watu wema, bali kwa ajili ya wahalifu wasiotii, wasiomcha Mungu na wenye dhambi, watu wasio na dini na wa kidunia, watu wanaowaua baba na mama zao.
Watu wasiokuwa na dini, sawa?
Sawa sawa.
Wao una dini.
Mimi sina dini.
Na hapa inasema watu wa
Watu wasiokuwa na dini.
ndio wanavunja nini?
Hebu tuendelee. Hebu tuendelee.
Watu wasiokuwa na dini wanavunja nini?
Mimi Yesu alikuwa wa dini gani?
Muislamu.
Hiyo utanionyesha.
Nishakwambia Yesu mnyenyekevu.
Ngoja nimalizie kusoma kwanza. Na kwanza utanifanya nirudie. Twajua kwamba sheria ni njema, lakini haitumiwi. Twajua kwamba sheria ni njema kama ikitumiwa ipasavyo.
Sawa? Sheria ni njema kama ikitumiwa ipasavyo. Sikilizeni vizuri.
Lakini tunapaswa kukumbuka kwamba sheria haiwekwi kwa ajili ya watu wema, bali kwa ajili ya wahalifu
Hawa wahalifu, sikilizeni, wahalifu ni kina nani?
na wasiotii, wasiomcha Mungu na wenye dhambi, wasio na dini na wa kidunia, watu wanaowaua baba na mama zao, na wauaji wote na wauaji wowote wale. Sheria imewekwa kwa ajili ya washerati.
Hebu ngoja kidogo.
Ngoja nimalizie.
Na wasiokuwa na dini, usisahau hapo hiyo nukta.
Hiyo
Ngoja nimalizie.
Wacha malize, wacha malize.
Utatoa andiko lako hata wewe usome.
Msikasirike lakini.
Sikasiriki.
Tuende polepole tu, tunajifunza.
umesema wasioua
Wasio na dini wanaua mama zao na baba zao, washerati ndio.
Sheria imewekwa kwa ajili ya washerati, kwa sababu msherati ndio anakatazwa, wafiraji, wezi na watu waongo na wanaoapa uongo au wanaofanya chochote ambacho ni kinyume cha mafundisho sahihi. Mafundisho hayo hupatikana katika Injili ya Mungu mtukufu na mwenye heri ambayo mimi nimekabidhiwa nihubiri.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza. Kwa hiyo maneno ngoja kidogo.
Ungenikubalia kwanza.
Hiyo maneno yenye umesoma imesema uongo, uasherati, usiseme uasherati, wizi. Hiyo maneno yote iko katika sheria gani?
Sasa nilikuwa nasema mimi sikuletewa sheria. Mimi nililetewa Injili. Ambapo andiko inasema hivi, andiko katika kitabu cha Marko 1 pale mwanzo. Yohana alitokea akawa akiwahubiria watu nyikani, akiwaambia tubuni maana ufalme wa mbinguni wa Mungu umekaribia. Wote ambao walikuwa wakitubu dhambi zao walikuwa wakibatizwa kwa mto ili wasamehewe dhambi zao. Kwa hivyo mwenye ameoshwa, kwa sababu ubatizo ni kuoshwa, habaki na uchafu, habaki na dhambi. Na huyo mtu ndio ninaongelea na kusema ya kwamba aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, maana uzao wa Mungu wakaa ndani yake. Maana maandiko inasema ya kwamba atendaye dhambi ni wa shetani. Na mimi si wa shetani, mimi nilizaliwa mara ya pili.
Kwa hivyo wewe umesema hutendi dhambi.
Dhambi ni kutokutii sheria.
Sheria hiyo ni gani ndio tujue kama unatii ama hutii?
Hebu nisome, hebu nisome.
Kwa mfano tupe sheria moja.
Sinisome.
Soma sheria sasa.
Na sisomi zile 10 maana mimi sikuletewa.
Hizo 10 sio zako.
Mimi sikuletewa. Mimi sikuletewa.
Hebu tupe zako kando na hizo 10.
Mimi
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Kabla asome, hebu nisomee Yohana.
Subiri, atakusomea wewe, subiri.
sio nikusomea kwa Biblia yangu. Wewe usome yako.
Yeye ana yake.
Unapigana na kisu yako.
Sikuwa nimebeba.
Ongoja tusomee sheria.
Wewe ukisema ukibeba yako.
Sisi tutakupa, tuna Biblia, mpe Biblia afungue.
Unapewa Biblia.
Tuna mind, ndio maana tunawabebea. Kama huna tunakupa, unatoa.
Na ningelitaka nijue hata wewe kama ni kafiri ama wewe umesimama upande gani.
Mimi huyu
Huyu
Nilikuwa nataka kusema kuhusu unasema hakuletewa sheria.
ya, ngoja anatoa sheria.
Ngoja kidogo. Anasema hakuletewa sheria. Kwanza mpaka hapo.
nani hakuletewa?
Alafu hata wewe bado nitakuja kwako wewe.
Tutakuja kwako.
Sheria inasema katika Yohana 14 mstari wa 15 inasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Halo? Simoru.
Hiyo ni Yesu anasema.
Ewe muno na mwathani.
Anasema aje hakuna sheria zile
Hata kwa hizo ni amri sio sheria. Sasa subiri tusikie sheria.
sheria na amri si ni kitu moja.
Ngoja usikie.
Weko. Okay, na hiyo kwa mai.
Ngoja nikae upande huu sababu ya jua.
Wewe usome nikujibu.
Chukua Biblia. Sasa tusomee.
Acha kwanza nisomee, alikuwa anaongea na simu.
Yeye alikuwa anasoma andiko.
Amesema haya hakuletewa sheria.
Njoo huku, njoo huku.
Mimi sijasema hazikuletwa na haziko, kuna wenye waliletewa.
Njoo huku. Kaka njoo huku. Njoo huku.
Soma kitabu cha Kutoka 20 hapo mwanzo.
Sasa hizi amri 10 hataki.
Hataki.
Ana sheria.
Kama hazitaki,
Ndio nataka hivi nijue sheria imeandikwa wapi, atupe moja.
kama yeye hazitaki hizo sheria, ngoja kidogo.
Tusaidie kwanza sheria.
Wacha kwanza asome hiyo andiko.
Kwanza ngoja, kama hazitaki hizo sheria,
Hizi ni usiwe na miungu mingine la mimi, usijifanyie sanamu,
Wewe soma, wacha yeye asome.
ngoja. Kama hazitaki hizo sheria,
Wewe unaona hepa kuna kitu mimi hata achana huyu, achana huyu, niko kwako mimi.
Wewe soma, usiwe na wasiwasi, wewe soma. Wewe soma, si uliingia vitani, soma hiyo andiko.
Sasa ngoja kwanza.
soma.
Wewe unajibu nini?
Soma kwanza.
Anasema ati hataki hizo sheria.
Najibu nini? Mimi sisemi sitaki maana zimeandikwa.
Hata hazitaki, hataki kuzielewa.
Nasema mimi sikuletewa, mimi nililetewa neema.
Neema.
Nililetewa neema.
Haya.
Sikuletewa sheria. Sheria inawekewa waasi.
Kwa hivyo
Wauaji ndio wanakatazwa kuua, washerati ndio wanakatazwa. Na wale ambao hawatii wazazi wao ndio wanaambiwa warudi kuwatii wazazi. Mimi ninamtii mzazi, mimi si muuaji, mimi si maraya. Soma andiko.
kwa sababu ya neema sheria.
Kwa hivyo wewe huna dhambi.
Sasa dhambi ni dhambi ni nini? Dhambi ni kutokutii sheria. Na nina sheria na si sheria zile 10.
Hebu sikiza hapa. Katika Warumi 3 mstari wa 3.
Ngoja kidogo.
Soma Kutoka 20 mahala ambapo ninakwambia.
Swali kabla, oh, sasa umekuwa na msomaji. Soma kwanza.
Haya, Warumi 3 mstari wa 31.
Ndo hapo eh?
Basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha, kinyume cha hayo twaithibitisha sheria. Kwa hivyo huwezi sema sababu uko na imani uvuje sheria.
Soma, unasoma ile jenye sijakwambia. Mimi sijafuja sheria.
Alafu yeye ana maandiko huyu.
Mimi sijasoma, sijafuja sheria. Ni ipi nimefuja? Hujanipata nikiua ama nikiwa msharati, sijaua baba, nimewatii wazazi. Siku mimi ni wa siku ya leo. Mimi si wa siku ya jana ama ya kesho, mimi ni wa siku ya leo. Wa leo mkisikia sauti yangu muitii, msifuje. Soma andiko kutoka kitabu cha Kutoka 20 hapo mwanzo.
Kutoka 21. Maneno haya aliyesema Bwana Mungu kumwambia Musa na Haruni. Soma hapa. Mungu akanena maneno haya yote. Ama nisome?
Soma tu.
Haya, ngoja nimsomee. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Fikisha tu hapo. Je, sisi watu wa mataifa imesemekana ya kwamba tutahamishwa huku tupelekwe Misri? Nimeuliza.
Hapana.
Ni akina nani Musa alipanda mlima gani kwenda kuleta amri 10?
Sinai.
Akawapelekea watu gani?
Waisraeli.
Je, Mount Sinai iko huku Afrika ama iko kule ng'ambo?
Iko Arabuni.
Sasa hapa sisi mwenye alipanda mlima Kenya ama mlima mwingine akatuletea amri 18. Rudia hiyo andiko.
Mimi sijakuelewa, subiri, sijamuelewa huyu mzee. Kuna kitu sielewi hapa.
Tunayo hiyo jibu.
Uliza kwanza.
Kuna ngoja.
Rudia hiyo andiko kwanza.
Subiri.
Haya,
Andiko limesikika, limeeleweka.
niko na Israeli.
Ni kwa wana wa Israeli waliotolewa Misri.
Wenye walitolewa Misri ndio walipelekewa amri 10.
Haya.
Sasa swali ni je, sisi tuliletewa amri 10 na nani?
Oh, kwa hivyo subiri, nielewe.
Amri 10.
Kwa hivyo hizi amri 10 hazikuhusu.
Mimi nauliza swali, usiwekelee swali juu ya swali.
Jibu liko.
Andiko hili tunajua wana wa Israeli walitolewa Misri walikotumikia chini ya Firauni miaka mingi.
Musa akatumwa na Mwenyezi Mungu aende kwa Firauni akawakomboe. Wakapelekwa wapi? Israeli ama Kanani. Sawa?
Acha tumpe jibu.
Subiri. Hasa hizi zinahusu wana wa Israeli tu. Yeye ukimsomea, subiri, kulingana na yeye, hawa ni wana wa Israeli walipewa hizi kwa sababu wao ndio walitolewa katika nyumba ya utumwa wa Misri. Yeye hajaenda utumwani. Kwa hivyo yeye hafuati hizi, unafuata nini?
Mimi nimedumu huku Kenya. Sitolewi huku nipelekwe Uganda ama Tanzania. Hakuna Musa mwingine mwenye atapanda mlima Kenya aende akaleta amri 10. Na ndio nikasema ya kwamba andiko katika Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 8 ya kwamba sheria huwekewa wale watu walio waasi na walio wauaji na walio washerati. Sasa sisi tumeletewa neema. Ningelitaka niguzie andiko katika kitabu cha Timotheo.
Kwa hivyo ndio swali nauliza. Kwa hivyo sheria haikuhusu wewe.
Sheria inawekewa wale walio wauaji.
Sema hainihusu ndio tuwekee kazi rahisi.
Sasa ile jambo iliyoko ni ya kwamba walio na wale ambao hawatii ndio wanaambiwa warudi kutii. Sasa mimi nimetii. Mwizi ndiye anaambiwa usirudi kuiba, muuaji ndiye anaambiwa usirudi kuua, malaya ndiye anaambiwa usirudi kupiga malaya, mwenye anapiga wazazi wake ndiye anaambiwa usirudi kupiga wazazi wako.
Na hivyo kwa hivyo lazima kwanza ufanye dhambi ndio upewe sheria.
Dhambi iliingia kutoka mwanzoni pale kutoka katika shamba la Edeni, Adamu alipoasi, sisi zote watu wa ulimwengu tukawa na dhambi. Na ndio andiko inasema,
Sasa swali linakuja hivi, maana tumechukua muda mrefu na haujibu. Hii sheria ambayo unatuambia unaifuata na uvunji imeandikwa wapi?
soma Timotheo wa kwanza, Wagalatia 3 mstari wa 23.
Hapo ndo sheria iko.
Wewe soma hapo.
Haya.
23.
3:23 wa Galatia.
Wagalatia 3:23.
Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa.
Hapa hapa.
Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Haya, acha sasa. Nitasoma kwa Kikuyu kwa sababu ya Wakikuyu wenzangu. No rĩrĩ.
Kuna wanaelewa Kiswahili. Si mnaelewa Kiswahili?
Sawa sawa.
Soma Kiswahili. Maana wale wanaofuatilia wengi sio wa Kikuyu.
Haya, sasa ile jambo iliyoko ni ya kwamba nitarejelea tena hayo ambayo yamesomwa kwa Kiswahili mimi mwenyewe.
Lakini hapo nina swali.
Wagalatia 3, we goja kwanza nisome.
Kuna sheria iko nje ya ilikuwa inawekwa kando ya.
Ngoja mzee subiri.
Goja kwanza. Andiko inasema Wagalatia 3:23. Kabla ya kujaliwa imani, kabla ya kujaliwa imani, sheria ilitufanya wafungwa, tukigojea imani hiyo ifunuliwe. Basi hiyo sheria ilikuwa kama mlezi wetu mpaka alipokuja Kristo, ili kwa njia ya imani tufanywe waadilifu mbele yake Mungu. Lakini vile vile ile imani imekwisha fika, sisi hatuko tena chini ya sheria.
Usifunike hapo. Usifunike.
Sijafunika.
Soma mstari wa 7.
Sijafunika.
Galatia 3:7.
Wacha nianzie 6.
Anza sitataka, mimi nimekwambia 7.
Hakuna shida. Kwa vile sasa ninyi ni wanawe, Mungu amemtuma Roho mwanae. Kwa vile sasa ninyi ni wanae, Mungu amemtuma Roho wa mwanae mioyoni mwenu, Roho ambaye hulia Baba, yani Aba, yani Baba. Basi wewe si mtumwa tena, bali mwana, na ikiwa ni mwana, basi wewe utapokea yote Mungu aliyowawekea watoto wake.
Umesoma wapi?
Nimesoma, umesoma 3?
Nimekwambia nisomee wa Galatia 3:7.
Mstari 3:7.
Maana wewe unasoma vitu vyako.
Oh. Unajua mistake inaweza ingia tu pole pole.
Najua mimi sitaki nikukatize, maana nimeona unaweza ukachemka.
Sasa ile jambo iliyoko ni ya kwamba inasemekana tuwe na chumvi. Sasa basi jueni kwamba watu wenye kumwamini ndio walio watoto halisi wa Abrahamu. Maandiko matakatifu yalionyesha kwamba Mungu atawafanya watu wa mataifa kuwa waadilifu kwa njia ya imani. Kwa hivyo sio kwa ajili ya sheria.
Sawa. Tunaambiwa wale ambao ni wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu, sawa? Ibrahimu na hiyo neema unayotuambia, nani alikuja mwanzo?
Sasa ile jambo iliyoko ni ya kwamba imani ilikuweko tangu mwanzo.
Imani. Asante sana. Kumbe tangu mwanzo imani imekuwepo.
Imani ilikuweko.
Na unatakiwa uamini nini?
Nafaa niamini imani ambao huja kwa sababu ya kuongewa, maana huwezi amini jambo ambao hujaisikia.
Asante. Hivi Ibrahimu alikuwa na imani?
Tumesoma ya kwamba yeye alikuwa na imani, maana aliambiwa ahame akahama.
Asante sana.
Akaambiwa atapata mwana akapata mwana. Je, wewe umeamini?
Mimi naamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika.
Umeamini aje?
Naamini mitume yake, naamini vitabu vyake, naamini na malaika, naamini kuna siku ya kiyama. Hizo ni katika nguzo za imani ya Kiislamu. Naamini mema na mabaya yanayonikuta ni kwa Mwenyezi Mungu ameandika kwangu. Sijui huyu ni Jehova ama we ni mtu wa dhehebu gani?
Mimi ni wa Yesu, mimi si wa dhehebu. Dhehebu ni mabiashara za watu.
Hey. Haya, sikile. Huyu hata hospitali haendi huyu.
Sasa ikiwa huyu Mungu, kwani huyu Mungu ni Mungu ambaye amekufa hawezi kumponya mtu homa?
Kwa hivyo wanaoenda hospitali wanakosea.
Wafu ndio wanaenda mahospitali. Unapopata Yesu ndio unapata uhai.
Kwa hivyo wewe huende hospitali.
Yesu ndiye dawa ya kuniponya.
Ah, sijibu swali. Kwa hivyo wewe huende hospitali.
Sasa naenda kufanya nini? Sina pesa za kuharibu. Yesu analiponya bure.
Acha niulize swali hapo.
Ah, huyu nishakuelewa.
Kunayo maandiko yoyote imeelezea mtu akigonjeka aende hospitali?
Pia wewe ni kama huyu.
Nikuuliza tu.
Umetoka kwenye mada ile mlikuwa mnaongea juu yake.
Ni swali ameuliza.
Ah?
Ni swali tu nilikuwa nauliza tu. Kunayo maandiko?
Sasa tujasema hospitali. Hakuna andiko lisema hospitali, kutaja hospitali. Isipokuwa tunajua hivi. Kwa mfano kuna mtu ambaye tunasema Good Samaritan katika Biblia. Alimkuta mtu amepigwa kando ya barabara ametupwa. Si ni kweli? Baadaye yule Good Samaritan alifanyaje?
Alimchukua akampeleka kwenye nyumba, akamwambia akae huku, kenye chochote atatumia atakuja kulipa
Mpaka hapo.
mpaka apone.
Kwa hivyo kule alikuwa anahudumiwa ili afanye nini?
Unajua sasa huduma ya huku haijaelezewa kama ni hospitali ama ni shindano ama ni chakula ama
Wewe ndio ujijazie sasa huko alikopelekwa mpaka apone.
huwezi jibu, na kuna kenye kwa maandiko inasema kuna matibabu alipewa pale.
Kwa hivyo wewe unaenda hospitali ama huendi?
Yeye anaponywa na neno.
Mi huwa naponywa na Mungu.
Kwa hivyo mnashiriki pamoja?
Hata yeye anaponywa.
Mimi
Sisi wote ni wa Mungu.
Hebu ngoja, subiri. Msiogope kusema ukweli. Wewe na huyu ni kanisa moja.
Sisi wote tunaamini Yesu ni Bwana.
Wewe unamjibia kwa nini? Hata mimi naamini Yesu ni Bwana. Sio bibi, ni Bwana, sio bibi.
Na mbona huamini Yesu ni mwana wa Mungu kama unaamini?
Kwani Mungu anazaa?
Sina kusomea andiko kuonyesha anazaa.
Sasa sikiliza Qur'an kwanza nikujibu.
Soma Korani nikusomee yenye inasema.
Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe Qur'an vile. Huyu na huyu ni Kavonokia. Hawaendi hospitali.
Kafonokia na fonokia nani?
Kavonokia ni dini nyingine nilikuta huko Kambani, hawaendi hospitali.
Mimi si wa dini, mimi ni wa Yesu. Sasa si hata we Mungu anakuponya. Si uko uhai, ni dawa gani ulikunywa ili uwe uhai wa leo?
Tuseme serikali inaharibu mabilioni ya pesa kununua madawa.
Sasa inaharibu kwa sababu ya wale watu ambao wamekataa kuamini Yesu ni mponyaji. Ugonjwa, mtu akiwa na ugonjwa wa dhambi atapelekwa hospitali gani?
Hatuongei ugonjwa wa dhambi. Tunaongea ugonjwa wa mwili, unaumwa malaria, typhoid, wewe unatibiwa na nini?
Je, nani huwa anagonjesha ili tujue ni nani ataponya?
Mimi usiniulize swali juu ya swali.
Mimi nakuuliza nani huwa anagonjesha ili tujue nani ataponya?
Magonjwa ya malaria, magonjwa yote ambayo tunajua mtu anadungwa sindano, kumeza tembe, wewe unaenda wapi?
Mimi namuendea aliyeniumba aniponye.
Aha. Kwa hivyo yeye ndiye anakuletea maradhi.
Yeye mwenyewe ni mponyaji.
Maradhi yanatoka wapi?
Yeye mwenyewe ndiye dawa.
Siulizi dawa. Maradhi yanatoka wapi?
Ana nguvu ikiwa ako na nguvu ya kuniweka uhai, je, hana nguvu ya kuniponya homa?
Swali, maradhi yanatoka wapi? Nani analeta maradhi?
Tusome andiko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32:39.
Huyu hawezi jibu. Bro, ngoja kwanza. Mimi naona hapo tutapoteza muda hapo.
inaonekana huwa anakata.
Qurani 112 inasema hivi, japo hutaki kusikiliza.
Anasikiliza?
Unasikiliza eh?
Nasikiliza, niko sawa na nyinyi.
Uko sawa. Uko sawa. Hii nyinyi hamtaki kwenda hospitali. Kwa hivyo nikakuuliza swali, ina maana serikali
Hospitali si ya watu walio hai. Hospitali si ya wale walio hai.
Ni ya wale ambao ni wafu.
Hospitali. Kwa hivyo wale ambao subiri.
Kuna kifo mara mbili. Kuna kifo ya kiroho na kuna kifo, goja kwanza.
We
Kuna kifo ya kiroho na kuna kifo ya mtu akufe azikwe katika kaburi. Maana maneno ya roho inaongewa kwa njia ya roho na wale walio.
tunaongea kifo ama maradhi?
Sasa ile jambo iliyoko ni ya kwamba nimekuuliza swali, ni nani huwa anagojesha ili tujue ni nani ataponya?
Ni Mwenyezi Mungu analeta maradhi.
Haya, sasa nani anafaa kuondoa?
Na yeye mwenyewe.
Sasa na kwa nini mnawaendea watu?
Na yeye analeta vipi? Analeta hivi kwamba amekupa chakula, labda amekupa chakula ambacho hakifai, kimekudhuru. Kuna sababu anayoitumia Mwenyezi Mungu wewe kupata maradhi, na sababu zingine anazileta ili wewe upone.
Sasa andiko inasema hivi katika kitabu cha Marko.
Ngoja kwanza, mimi nakuuliza swali unisikiliza.
Ngoja nitajie hapa kwanza.
Ngoja sikiliza.
Ngoja nitajie hapa kwanza.
Basi subiri, ngoja nisome andiko.
Si umeniuliza swali zigeni, ngoja kwanza ni.
Wewe unajua unajibu vitu vingine. Unaulizwa mandazi unaleta biriani.
Unajua zote ni za kukula.
Sikiliza. Sikiliza. Qurani sura ya 112 aya kwanza inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Mwenyezi Mungu hazai, hakuzaliwa.
Haya, sasa je, unaamini ya kwamba Zaburi imeandikwa na pumzi ya Mungu ama na watu ambao walijawa na roho wa Mungu?
Wako wamezaliwa. Zaburi alipewa Nabii Daudi na alifunuliwa na Mwenyezi Mungu.
Haya, sasa
Ila hii uliyokuwa nayo hapa sidhani kama ni ile ya Daudi.
hapo tutajua sababu pole pole. Tusome andiko katika kitabu cha Zaburi. Andiko katika kitabu cha Zaburi inayohusiana na ya kwamba Mungu ye mwenyewe ndiye baba wa Yesu na ndiye alimzaa.
Kuhusu nini sasa? Tunachanganya vitu sasa, maradhi, dhambi, baba.
Unataka kutuongelea nini?
Unajua wewe unanipeleka mbali.
Wewe ndio unasema ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Na mimi nakiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Tulikuwa hivi, nimekuuliza swali.
Wewe ukisoma andiko ya kwamba Mungu hazai. Mimi nataka kusoma ya kwamba nataka kusoma andiko ambayo inasema anazaa. Maana yeye si hana nyama kama sisi.
Ndio maandiko yenye nasoma. Sasa ndio nataka kujibu na yeye.
Nasoma katika kitabu cha Zaburi.
Ngoja kwanza. Sasa wewe soma tu, lakini naona tunasumbuana sasa. Maana mimi nimekuuliza dhambi, umetoka kwa dhambi, nikakuuliza sheria. Hukutoa sheria hata moja. Sasa umetuhamisha.
Sheria nilitoa ni wewe hukusikia.
Ipi?
Nasema hivi katika andiko katika kitabu cha Injili Yohana 3:16 ati ya kwamba Mungu alipoupenda ulimwengu alimtoa mwana ili yeye yeyote ambaye atakayemwamini asipotee walakini awe na uzima wa milele. Sasa wewe haujamwamini, je, utakubali kumwamini huyo Yesu ni mwana wa Mungu?
Sheria, nataka sheria.
Sheria inasema watu wote waamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Andiko gani?
Hebu tusome Injili ya Yohana.
Andiko liseme aminini Yesu ni mwana wa Mungu, toa.
Si ndio tunataka kusoma?
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Nimekusomea mpaka huko, na ukitaka nifike 20 nitafika.
Sasa nilikuwa nataka tusome tudhibitishe katika Zaburi vile kulivyokuwa, ili vile alifanyika kuwa mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu kuwa mwana wa Mungu ndio sheria.
Nasema hivi, wewe inafaa kwa mimi nimeamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Unajua wewe unafanya hivi, wewe unanileta, mimi siamini Yesu ni mwana wa Mungu, sababu Mungu hazai.
Je, wewe umeamini? Haya, sasa dhambi ni kutokuamini basi. Na ndiposa hatuwezi sikizana na wewe.
Na juu mi ndio artist, mi naandika trust in God. Kwa nakuwa nimekosea.
Labda waandike hapa hivi.
Endeleeni na huyu sasa.
Sasa nimekosea kusema
Aya, sawa. Mimi nimeenda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Macharia, nimetokea sehemu ya Embu. Kazi yangu yenye nafanya ni ya acrobat, na tangu nisilimu nina miaka 3 hivi, lakini kwa kufuatilia Uislamu ni kama sifuatilii Uislamu kulingana na kazi yangu jinsi ambavyo ilivyo. Naona mitihani mitihani manake juu ya kazi yangu. Sasa nilikuwa nataka kupandilisha kazi hiyo kazi yangu nifanye kazi ingine, manake haiendani na imani yangu kulingana jinsi ambavyo inavyokuanga. Naomba kwa Waislamu wenye wanatazama Straight Path Dawah, kama kunaweza kuwa na kazi yote tu, hata kama ni ngumu ya mkono, naweza nikaifanya, niachanishe na hii yangu, niache hii, niachane na hii yangu, manake Maanake yani sipendi, yani imefika mahali nilikuwa naifanya but pesa napata lakini sina raha, nina nuks. Hizo pesa inisaidii mingi lakini naenda kama upepo, kama zina nuks yani. Kwa hivyo ningependa kujifanyia kazi ya mikono yani, kazi natoa jasho.